Serikali ina hadi Machi 21 kulipa madeni ya huduma za matibabu zilizotolewa katika vituo vya afya vya makundi ya kidini. Hilo lisipowezekana, wagonjwa wanaotafuta matibabu katika vituo hivyo watalazimika kulipa pesa taslimu au wanyimwe huduma.
SHA claims Kenya shillings 2.15 billion worth of claims remain unpaid under SHA for the 3 months period of October to February 2025.
Muungano wa huduma za afya kutoka kwa makundi ya dini ya Kenya una zaidi ya vituo 1300 vya Wakristo na Waislamu kote nchini. Pia umeeleza wasiwasi wao kuhusu ucheleweshaji na ugumu wa mfumo wa uthibitishaji wa SHA.
We demand that we reduce SHA claims processing stages and resolve all claims within 14 days from invoice claim date.
Kwa upande mwingine, ni afueni kwa wagonjwa wanaotafuta huduma katika hospitali za kibinafsi. RUPHA imeondoa marufuku ya huduma za SHA katika hospitali zake baada ya zaidi ya juma moja. Chama hicho kinasema uamuzi huo umetokana na hakikisho la serikali kupitia rais kuhusu kujitolea kulipa na kuthibitisha madai makubwa ya NHIF.
Many of these hospitals have undisputed clean claims, and an advance payment will provide financial relief as they wait for the verification process.
Hata hivyo, ahadi ya serikali itafuatiliwa kwa karibu ili kuhakikisha utekelezaji wake kikamilifu. Wakati huo huo, huduma za bima ya MAKL ambazo ni muhimu kwa walimu na maafisa wa serikali bado zimesitishwa.
Due to MAKL's failure to engage with providers and address the serious concerns affecting service delivery for our teachers and police officers.
Licha ya ahadi ya serikali, chama cha hospitali binafsi nchini ambacho pia kilisitisha huduma za SHA katika hospitali zake bado hakijatangaza msimamo wake kuhusu ahadi aliyoitoa rais. Eunice Omolo, Runinga ya K24, Nairobi.